Wakizungumza katika kijiji cha Umba kilichopo kata ya Ngomeni wilayani Muheza, baadhi ya wasamaria wema waliomhifadhi mama huyo wamesema.
Kumkuta maeneo ya makaburini ambapo mpaka sasa hivi tukiongea naye ni kwamba lugha anayoongea hatuelewana naye, na anaonekana kama ni mtu ambaye mwenye matatizo ya akili. Kwa hiyo ina maana bado mpaka sasa hivi hatujatambua kwamba anaitwa nani na anatokea wapi, lakini ukiangalia kwa sura ni mtu ambaye ni wa Arusha, ni Mwarusha. Kwa hiyo anatokea maeneo gani bado hatujatambua mpaka sasa.
Unatoa wito gani sasa wewe labda?
Wito wangu ni kwa watu ambao wanatuona sasa hivi hapa kwenye television kwamba watambue kwamba mtu kama huyo yuko maeneo ya Umba, kata ya Ngomeni, wilaya ya Muheza. Waje wamtambue ndugu yao na waweze kumpatia msaada.
Kuhusu matukio tofauti aliyoyafanya mama huyo ambaye anadaiwa kabisa kwamba ametokea katika mikoa ya kanda ya kaskazini, hususan katika mkoa wa Arusha, baadhi ya wasamaria hao wamesema.
Huyu mama alivyokuja kama hivi, alifikia kwenye mti hapo nyuma hapo, akawa anapika hapo, akaunguza makaburi haya yote. Kilichofuatia mama huyu kukawa na manyunyu, akaingia kwenye kibanda hiki akawa anaishi hapa. Lakini mama huyu tunamsaidia kwa huruma, kwa uchungu. Tunachoomba sasa hivi ni msaada tu, kwamba kama kuna ndugu yake atatusikia, atatuona tuko naye kama hivi, ajitokeze kwenye kijiji cha Umba.
Akili yake sio ya kawaida, ana hitilafu ya akili. Tumetoa taarifa kituo cha polisi, lakini sisi kama wanawake wa hapa kijijini tumeona tuzidi kupanua wigo wa utafutaji angalau ndugu zake waweze kupatikana. Namba ambazo anaweza kupatikana ni 0717 93 30 08, jina ni Alexi. Namba nyingine ni 0784 95 52 92, jina ni Zakati.
Kutoka hapa katika kijiji cha Umba kilichopo kata ya Ngomeni wilayani Muheza mkoa wa Tanga, ni William Mgazija, ITV.